Alitakiwa asiuze hivyo. Mfano labda pengine alikuwa auze hii simu hardware shilingi 200,000, si ndio? Wewe anakuja kuambia 300,000, ameongeza faida shilingi ngapi? 100,000. Na hiyo 100,000 sio faida, katika 200,000 ana faida yake. Katika ile 200,000 alikuwa afuata labda pengine faida 20,000 au 50,000, sio? Sasa kaongeza laki nyingine kwa sababu wewe bei hujui. Ndio watu tunakopigwa hapo. Sasa hiyo sio kinai, huko sio kukinai. Umeelewa uzuri hapo? Ukifanya hivyo wewe kwenye biashara yako, kinaa yako haiko sawa. Yaani unatakiwa ukae kwenye uadilifu. Umenunua hii shilingi 100,000, basi uza 20,000 au 50,000, na wewe upate hiyo 50 au 30, usiuze zaidi. Ile ni kumkomoa yule mteja, lakini na wewe kanaa yako itakuwa haipo sawa. Aliyokinai anauza kibiriti kwa shilingi 2, si ndio? Ananunua kwa shilingi 2 na anakiuza kwa shilingi 2.5. Huyu kakinai anapata ile chake cha halali, sio kumkomoa mteja wake. Nafikiri nimeeleweka uzuri hapo. Mungu atusaidie, atufanyie wepesi majambo yetu mbalimbali. Kama kuna lilokwama katika maisha yetu, basi inshallah dua tunayokwenda kuisoma ni dua ambayo ina faida kubwa sana katika maisha, katika riziki, katika kila idara. Tumeelewana? Allah atusaidishie na atufanyie wepesi huko. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi alimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fila karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa aqirra birridha minka aluyun wa qud anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami.